Je, umewahi kujiuliza wapi utapata mitungi ya gesi salama na uhakika? Kama ndiyo, jibu ni moja tu. Masasi Gas Point ni wauzaji na wasambazaji wa gesi na vipuli vyake. Pia wanafunga mifumo ya gesi majumbani, mashuleni na mahotelini. Suala la usafiri waachie wao, wewe lipia tu, watakufikishia gesi hadi jikoni kwako. Duka lipo Masasi Mbovu, barabara kubwa ya mabasi Mtwara Songea, upande wa kushoto ukiwa unaelekea stendi kubwa ya mabasi Masasi. Duka lipo jirani na filamu mpya za Malindi Auto Spare Parts. Kwa mawasiliano zaidi wapigie simu namba 0626 969696.
Kwa hiyo kimsingi hapa mimi kama mwandikishaji msaidizi ngazi ya jimbo la Lulindi, naomba nisisitize vitu vichache, lakini tukakumbuke yale yote ambayo tumefundishwa. Lakini la muhimu ni kwamba kwenye semina zile ambazo tutazifanya, sawa, kwa ajili ya wale wanaenda kufanya kazi kwenye vituo, tuifanye kwa weledi mkubwa na kwa ushirikiano mkubwa, lakini tuhakikishe kwamba wanakula viapo vya kutunza siri, sawa. Mawakala sasa tarehe 24. Amjui tarehe ya mawakala? Tarehe 25 asubuhi. Ewa, hapo sasa tumeongea vizuri. Kwa hiyo tuhakikishe kwamba tarehe 24 hiyo kabla saa 5 asubuhi tunakamilisha ili tutoe nafasi kwa majukumu mengine yaweze kuendelea. Kumbukeni kwamba tuko kwenye muda wa kufanya kazi na tuutimize kadri kila hatua inavyotakiwa. Sawa jamani? Lakini la msingi jingine ni kwamba tukumbuke kufungua vituo vyetu kwa muda tulioambiwa kwa wakati, na tukawaambia watu wafungue vituo kwa wakati, lakini pia kufunga kwa wakati. Kwa hiyo kimsingi tuzingatie hayo ili tusije tukaharibu zoezi.
Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Mwenyekiti wa semina, wakufunzi kutoka Tume ya Taifa ya Uchaguzi, maafisa waandikishaji wasaidizi ngazi ya jimbo, afisa uchaguzi, afisa ugavi, maafisa tehama wa halmashauri, maafisa waandikishaji wasaidizi ngazi ya kata, vyombo vya habari, mabibi na mabwana. Napenda kuchukua nafasi hii kumshukuru Mwenyezi Mungu kwa kutujalia uhai na afya njema. Kwa namna ya pekee ninachukua nafasi hii kuwapongezeni kwa kushiriki kikamilifu na kufanikiwa kumaliza mafunzo haya kama ilivyokuwa imepangwa. Mmekuwa katika mafunzo haya kwa siku mbili tangu jana ya tarehe 21 mwezi wa kwanza 2025 na hatimaye sasa mmefikia tamati ya mafunzo yenu. Nina imani kuwa kukamilika kwa mafunzo kumetokana na moyo wenu wa usikivu, kujituma na kushiriki kikamilifu katika hatua za mafunzo zote za mafunzo. Ninatambua ya kuwa katika siku mbili mlizokuwa hapa mmejifunza kuhusu mambo makuu yafuatayo: ujazaji wa fomu mbalimbali zitakazotumika vituoni, fomu za kiapo cha kutunza siri, kujitoa wanachama katika chama cha siasa, pamoja na zile za mikataba ya ajira kwa watendaji vituoni. Pia mmejifunza kwa nadharia na vitendo namna ya kuandikisha wapiga kura kwa kutumia mfumo wa kuandikisha wapiga kura, Voters Registration System VRS, ikiwa ni pamoja na kuchukua taarifa binafsi za mwombaji, taarifa za kibiometriki za mwombaji na hatimaye kuchapa kadi ya mpiga kura. Kama ilivyoainishwa katika hotuba ya utangulizi, semina hii ililenga kutoa mafunzo maalum kwenu ninyi watendaji katika nyadhifa zenu mlizoteuliwa na tume. Hivyo mnapaswa kutambua uzito na umuhimu wa zoezi hili la kitaifa na kwamba baada ya ninyi kufundishwa na kuelekezwa ipasavyo katika semina hii, elimu na ujuzi mliopata vitawasaidia kutekeleza kwa nadharia na vitendo yale yote mliyofundishwa.
Kama mlivyofahamishwa awali pia katika hotuba ya ufunguzi, ninyi pia mnatakiwa kutoa mafunzo ya nadharia na vitendo kwa waandishi wasaidizi na waendeshaji wa vifaa vya biometric. Aidha, mnapaswa kutekeleza majukumu mliopewa kwa kuzingatia sheria, kanuni, maelekezo na miongozo itolewayo na Tume. Ninapenda kutoa wito kwenu kuendelea kutumia muda wenu wa ziada kusoma na kupitia maelekezo yote mliopewa ili kuongeza weledi zaidi kuhusu wajibu na majukumu yenu katika zoezi la uboreshaji wa daftari la kudumu la wapiga kura. Ikumbukwe kwamba mafunzo na maelekezo mliopewa ni zana za kuwawezesha na kutekeleza kwa ufanisi majukumu yenu. Hivyo, mnatakiwa kuyafahamu vizuri na kuyafuata ili kutekeleza zoezi hili kwa ufanisi. Mnahimizwa kuhamasisha wananchi wenye sifa ili wajitokeze kujiandikisha na kupata haki yao ya kikatiba itakayowawezesha kushiriki katika uchaguzi, kuchagua viongozi wao. Kwa hiyo katika zoezi hili la kuhamasisha, muhakikishe mnawashirikisha watendaji wa vijiji kufanya uhamasishaji huo. Aidha, ni matarajio ya Tume kuwa mara baada ya zoezi hili kukamilika, wapiga kura watakuwa wamepatiwa kadi, watakuwa ni wapiga kura halali. Jukumu la uhamasishaji linawahusu moja kwa moja ninyi watendaji kwa kushirikiana na wadau wengine katika maeneo yenu. Nasisitiza ya kwamba mabango na vipeperushi mtakavyopewa na Tume vitapaswa kusambazwa mapema katika vituo vya kuandikisha wapiga kura. Kazi yenu kubwa ni kusimamia na kuendesha shughuli zote za uboreshaji katika kata zenu. Ni dhahiri kuwa ninyi mna wajibu na madaraka makubwa katika kata zenu kuhusiana na zoezi hili. Hata hivyo, mambo yakienda mrama, uongozi wenu utatiliwa shaka na zaidi ya hapo athari zake zitalitikisa taifa. Katika hili, fanyeni kazi kwa busara na hekima. Someni kwa makini Katiba ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, sheria za uchaguzi, kanuni za uboreshaji, maelekezo na miongozo yote inayotolewa na Tume ili kazi yenu ifanyike kwa unadhifu na haki. Aidha, msisite kuwasiliana na Tume kwa ajili ya ufafanuzi wa masuala yote yanayohusiana na utekelezaji wa majukumu yenu. Tume imetekeleza jukumu lake katika hatua ya mafunzo, na hivyo ninyi mna wajibu wa kuhakikisha kuwa mnatekeleza kikamilifu kwa upande wenu. Mwisho, ninafahamu ya kuwa mna majukumu mengi kwa mujibu wa nyadhifa mlizonazo. Hivyo ninaomba nitoe wito kwenu mfuatilie kwa karibu sana zoezi hili na kushiriki kikamilifu ili kuhakikisha kuwa linafanikiwa. Kwa kusisitiza, ni muhimu kuzingatia umakini katika eneo ikiwemo umakini katika utunzaji wa vifaa vya uandikishaji, kwa kuwa vifaa hivi vimenunuliwa kwa gharama kubwa sana na vinatarajiwa kutumika katika maeneo mengine ya uandikishaji nchini. Kutokuwa makini katika utunzaji wa vifaa hivi kutapelekea athari kubwa katika ukamilishaji wa zoezi hili muhimu. Aidha, mnapaswa kuzingatia muda wa ufunguaji na ufungaji vituo vya kuandikisha wapiga kura pamoja na matumizi ya lugha nzuri. Baada ya kusema hayo, ninayo furaha kutamka kwamba semina ya siku mbili imefungwa rasmi. Nawatakia kazi njema.